Hatuchezi, hatuchezi.
Hatuchezi, hatuchezi.
Huo ndio msimamo wa Yanga Sports Club.
Huo ndio msimamo msimamo wa mashabiki wa klabu ya Young African Sport Club bwana. Bwana leo mapema bwana asubuhi kumekuwa na kikao pale ambacho kimeitishwa na waziri wa michezo.
Hili bila kukaa meza moja, Mswahilini anakuhakikishia hatuwezi kupata mwafaka.
Naam. Shekhe bwana, watu walikuwa wanajua labda leo pengine itafikia mwafaka wa jambo hilo ambalo linaendelea mtandaoni kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga lakini pia vile vile na Yanga wamekuwa na msimamo wao kwamba hawatacheza wala hakuna dabi yoyote ambayo wao wanaifahamu.
Sasa kubwa zaidi watu wamekuwa wakihoji, especially mashabiki wa Simba kupitia mitandao ya kijamii waliuliza kwamba wao wanasema hawachezi tena mechi ya marudiano.
Yeah. Naam.
Sasa kupeleka gari kule kwenye uwanja wa Simba wakati wanacheza mazoezi wakidai kwamba ikiwezekana ngoma ya dabi ichezwe kule.
Naam. Dabi ichezwe kule.
Sasa labda sijui ilikuwa anamaanisha nini, lakini anyway na tuna
Yanga bwana ni masuala hayo wanafanya hivyo kama vile kuchangamsha, lakini pia vile vile masuala ya utani wa jadi.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi swala hilo lilikuwa linaonekana kama dogo ama jambo fulani hivi la kupuuza, lakini jambo limekuja kuwa kubwa sana. Kama unavyoona kwamba mpaka serikali imeingilia, na alizungumza Manara na watu kadhaa walizungumza labda jambo hili mpaka serikali iingilie ndio inaweza ikaweza kusuluhisha. Yeah.
Nilisikiliza vizuri ile ya Manara. Kwa kiasi kikubwa Manara alikuwa anatoa ufafanuzi ama alikuwa anatoa solution kwamba ili dabi kama kweli kuna lengo ama nia ya kucheza tena dabi ya Kariakoo, na bila kuwa na lawama upande wowote, kuna mmoja ajishushe chini na mmoja huyu, maanake hapo kuna watatu, kuna Simba, kuna Yanga, alafu kuna bodi ya ligi.
Sasa nani? Sasa nani atamfunga paka kengele?
Nani funga paka kengele? Nani atakayekubali kujishusha hapo?
Nani atamfunga?
Ndo imekuwa changamoto, kwa sababu Simba amesema kwamba ameshindwa kushiriki ile mechi kwa sababu ya vile vitimbwi ambavyo amefanyiwa siku ile ya mechi, siku moja kabla ya mechi. Na Yanga naye anasema kwamba hataki kurudia mechi kwa sababu alifika uwanjani na timu pinzani ilishindwa kufika uwanjani.
Alikuwa yuko sahihi.
Lakini pia wote kwa pamoja, hata Simba naye ametoa sababu zake kwamba yeye alishindwa kufika uwanjani kwa sababu ile A, lakini pia sababu B, tayari bodi ya ligi ilikuwa imeshasitisha mchezo. Sasa hapo Manara, ninakumbuka ule kauli yake ya Manara kwamba ili hii dabi iweze kuchezwa, kama kweli kuna lengo la kucheza hii dabi, inatakiwa bodi ya ligi iseme tulikosea.
Lakini
Chutama.
Chutama, mtu mzima ukikosea chutama. Bana, lakini sisi hatusemi kama bodi ya ligi ndio imekosea, kwa sababu kila mmoja katika hivi vyombo vitatu, kila mmoja anajiona mwenye haki.
Na msuguano hapo.
Lakini kauli ambayo imewafanya wachezaji, I mean, bodi ya Yanga, viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga kukataa kuitambua dabi nyingine ni ile kauli ya Wallace Karia ambaye ilikuwa inasema kwamba kama mtashindwa kucheza dabi basi mkacheze sinema zetu. Shekhe bwana, kama hamwezi kucheza dabi mkacheze sinema zetu.
Kacheza sinema zetu.
Maana yake wao wamefananishwa na waigizaji. Lakini pia vile vile ni kashfa kubwa, kasemaje Manara kwamba hata bodi ya filamu ilibidi imshtaki Karia, watu wasanii wamshtaki Karia, wametudhihaki, yani kana kwamba sisi tunaonekana watu wa bla bla, kana kwamba mtu akishindwa kufanya kitu basi anaonekana kama ni bongo movie.
Dhihaka. Nothing. Mimi nataka tuame huko, lakini kubwa zaidi kuelekea hii siku ya leo ambao tunaona rais huyu wa Yanga aliweza kushiriki katika hiki kikao.
Yeah.
Sijajua na bado tunaendelea kufuatilia kwa umakini zaidi kuona kama mwafaka ulipatikana.
Kikubwa ni kwamba kama ilivyokuwa kwamba Yanga wamesimama katika msimamo wao ule ule, lakini pia vile vile kikubwa ambacho kilichoitwa leo katika kikao hiki sio kupata suluhu, Sio kupata maridhiano, lakini waziri alitaka kusikiliza pande zote mbili kiukaribu zaidi, kwa sababu ili upate kusuluhisha lazima uwasikilize pande zote mbili na upate majibu.
Bali kusikilizana.
Akakae na bodi yake na kutanabai upya tena suala hilo limekaaje kwa upande ule, kwamba ni nani hasa mwenye makosa kati ya bodi ya ligi, Yanga ama Simba. Alafu ndio kitaitwa tena kikao ambacho watakuja kukaa na kupata muafaka na maridhiano wa hili jambo, bodi ya ligi, Yanga na Simba pamoja na TFF. Bodi ya ligi iko sanjari na TFF.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo ikishakuja kukaa tena ndipo majibu yatapatikana dhahiri. Lakini kikubwa bwana kilichotokea leo baada ya kikao, mashabiki wa Yanga wakalizuia, wakalivamia gari la mheshimiwa rais
Wamevamia gari la na kumtaka aseme huko ndani kilichozungumza ama walichoafikiana.
kwamba hatuchezi, hatuchezi. Wimbo ulitawala pale mbele ya gari la rais Hersi Engineer Kamili 88 kwenye Instagram. Jamani, rais akasimama akaamua kuzungumza kidogo na mashabiki lakini hakusema tumeitwa.
Lakini hakusema kama hawachezi, alizungumza tu tumeitwa, lakini pia nadhani akawaambia kwamba tukutane kwenye place ambapo huko pia ameweza kutoa yale ambayo yalizungumzwa kwamba kule waliitwa kama ulivyotangulia kusema kwenda kusikilizwa kwa upande wao, basi wamesikilizwa.
Yale
Kwa hiyo watacheza ama hawachezi.
Lakini ni maridhiano sasa ambayo yatakuja baada ya hichi kikao cha kusikilizwa.
Basi kwa sababu hili lina mamlaka na sisi ni AfroMedia tunaendelea kuwajuza yale yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii pamoja na mtaani.
Kikubwa zaidi kabla hatujahitimisha hili jamani, jana kulikuwa na kikao cha wazee wa Simba na wakasemaje kauli yao kubwa kwamba Yanga wamezoea kubebwa, lakini sisi hatutaki kusema sana, tunasemaje kwamba ya mamlaka tumwachie mamlaka, ili uendelee kupata habari moto moto ambazo zinakujia bwana.
Wa Simba. Tuachie mamlaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kusubscribe, hapo like na vile vile comment. Hii ni AfroMedia.
Usisahau jamani.
Yes.
Ndio. Bas. Hatuchezi. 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 Hatuchezi.